Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mteja, leo tumekuletea bidhaa zetu mbalimbali. Leo tumekuletea bidhaa za blender. Leo tunafanya majaribio na wewe mwenyewe unaona kabisa kwa macho yako. Tuna matunda yetu kama vile embe, lakini pia tuna vitunguu saumu, tuna tangawizi, tuna mdalasini, vile vile tuna uzile. Lakini tuna blender leo ndugu mteja za aina tatu mpaka nne. Tunataka tukuonyeshe namna gani zinavyofanya kazi kwa uwezo gani na ulivyokuwa mzuri. Tuna blender yetu hii hapa ambayo inaitwa Nutri Blender ambayo ina wax 1000. Ina power kubwa sana hii blender. Tutaanza kukuonyesha majaribio ya blender hii. Tutaanza kuchukua maembe yetu kwa ajili ya kusaga katika blender yetu hii ili tuone nguvu yake namna gani blender yetu hii inasaga embe zetu hizi kwa haraka na kwa ubora zaidi. Unahakikisha meno matatu haya yameingia katika njia zake tatu. Unahakikisha meno haya yanaingia hapo, unazungurusha, alafu ndipo una start. Lakini vile vile hii ina blendi moja kwa moja, lakini vile vile unaweza ukabonyeza chakati ikawa ina blendi huku inajipumzisha wenyewe. Lakini vile vile kama hujataka kutumia switch hii, ndugu mteja, unaweza ukatumia switch hii hapa ya tatu ambayo hii unashikilia katika kusaga kwako. Ni msago wetu umekuwa vizuri kabisa, mlaini kabisa na ni mbora kabisa. Sasa tunakwenda katika hatua ya pili. Nadhani unajionea namna ilivyosaga blender yetu kwa uzuri zaidi na kwa ulaini zaidi. Kwa hiyo ndugu mteja, blender yetu hii ina gagi zake tatu. Kuna gagi hii kubwa na hii hapa na hii hapa. Gagi zote hizo ni za blender hiyo moja. Karibuni sana na endeleeni kuangalia video nyingine za blender nyingine. Asante. Haya, ndugu mteja, bado tukiwa tunaendelea katika zoezi letu la blender zetu hizi, blender ambazo zilizokuwa nzuri na ambazo madhubuti zaidi. Tuna blender nyingine hii ambayo ina gagi mbili. Gagi ya kwanza ni hii hapa ambayo tunafungua na ya pili ni hii hapa ambayo unaweza ukasaga kitu chako na ukatia juisi yako hii ukaenda nayo safari ambayo unayokwenda. Kwa hii ni spare, lakini vile vile hichi unaweza ukafunga huku pia ukatumia kwa matumizi yako ambayo unayoyataka. Unaweza ukafanya gagi moja kwa ajili ya kusagia kitu fulani na gagi nyingine kwa ajili ya kusagia kitu fulani, ili zile harufu zisiingiliane na kuendana. Tunaweka maji yetu kwa ajili ya kusaga blender yetu hiyo, kuitumia kuona namna gani inafanya kazi. Kwa hiyo hata ndugu mteja, hata akina mama majumbani wanaweza akatumia hii kwa ajili ya kusaga hata nazi yake mwenyewe na vitu vingine. Kwa hiyo uhakikishe kwamba imeingia vizuri loki, alafu ndio unasaga. Ina nguvu sana. Na hisi tumejionea namna gani imesaga blender yetu hii na kuona namna gani imekuwa laini zaidi. Haya ndugu mteja, bila ya kusahau Hii ni blender yetu ya tatu, tupo katika majaribio yake, tuna test. Hii inaitwa ni hand blender, blender ya mkono. Unatumia hii kwa kutumia mkono, nayo unaona kama unavyoona hivyo ndiyo itakuwa inasaga. Kwa hiyo tunaendelea na matunda yetu kama kawaida, tunatia maembe yetu haya katika glasi yetu hii, alafu na tunaweka maji yetu katika glasi yetu hiyo ili tujionee namna gani itaweza kusaga blender yetu hii ya mkono. Na unaweza ukazidisha spidi kwa kupitia hapa juu, unazungurusha, kuna spidi hapa ya kuongeza namna gani spidi yake izidi, unazungusha hapa juu. Nadhani tunajionea namna gani imesaga embe zetu blender yetu hii iliyokuwa na ubora zaidi na iliyokuwa nzuri zaidi. Bila kusahau hii ni blender yetu ya tatu, nayo inaitwa ni hand blender. Haya ndugu mteja, kama nilivyokuambia leo tumekuletea blender mbalimbali, blender nyingi, blender mbalimbali kama tulivyojionea. Hii ni blender yetu ya nne, nayo hii blender kazi yake ni kusaga vitu vikavu, na maanisha spice kama vile ni uzile au mdalasini au pilipili manga na vinginevyo. Tunaweka uzile wetu, tujionee namna gani itaweza kusaga. Nahisi tunajionea namna gani uzile wetu tulivyoupata kuusaga. Uzile wetu umesagika vizuri kabisa kama tunavyojionea. Na sio lazima uzile tu, lakini hata kama tulivyosema mdalasini vile vile unaweza ukasaga, hata sukari vile vile unaweza ukasaga. Hiyo ndiyo mashine yetu ya kusagia spice na vitu vingine. Haya ndugu mteja, tumekuletea aina nyingine ya blender, nayo aina yenyewe inaitwa mini chopper. Mini chopper kazi yake ni kama ile kazi ambayo inafanywa katika kinu. Nayo ni kusaga au kutwanga vile vitu ambavyo kama tangawizi na vitunguu saumu na vitu vyenye mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo badala ya kutumia kinu, leo tumekuletea mashine hii, kifaa hichi cha kufanya kazi hiyo. Haya ndugu mteja, nadhani utajionea namna gani tangawizi yetu tumeisaga kama vile ambavyo tunavyotumia katika kinu. Hii ni tangawizi vile vile na vitunguu saumu tumesaga kama vile ambavyo tunavyotwanga katika kinu. Nadhani umejionea, na hii ni aina fulani ya blender zetu hizi, aina ya tano, inaitwa mini chopper.
Nadhani unajionea namna gani ilivyotwanga au ilivyosaga tangawizi yetu na vitunguu saumu vyetu. Kwa hiyo ndugu mteja, kama tulivyojionea namna vifaa vyetu hivi, blender zetu hizo nazo idadi yake ni blender 5. Kwa hiyo usisahau kusubscribe pamoja na kushare na kulike katika channel zetu za Haji bin Chumu ili kuendelea kupata kujionea mambo mazuri mazuri ambayo yenye faida na yenye kurahisisha matumizi ya nyumbani na familia yako kufurahia na vifaa vyetu hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.